Afadhali ulivyokuja. Mwanamume mshenzi wa tabia usiokuwa na haya wewe. Mchafu wa tabia sijapata kuona. Haya, niambie ulikuwa unafanya nini kule na Asnati?
Yaani mimi najua una kitu labda kikubwa sana cha kuniuliza, una jambo kubwa. Kwani mimi kumuuliza yule Asnati habari za nyumbani nimefanya makosa?
Wewe usitake kunipoza mimi. Wewe umetoka hapa sio muda. Taarifa gani ambayo wewe ulishindwa kuijua au kuiulizia kuniuliza mimi mke wako hapa nyumbani mpaka ukaenda kumuuliza Asnati kule vichochoroni?
Sikiliza nikwambie mwanamke. Jambo linaweza kutokea wakati wowote, muda wowote, sekunde yoyote. Kwa hiyo mimi kumwita kumuuliza shemeji yangu kwamba nyumbani umepaachaje, nimefanya dhambi au unaona ni kosa kubwa sana? Na kwanza wewe uliniona wapi nikiwa naye? Wewe umbea umeutolea wapi?
Kesi, unanifahamu sina akili. Ujue mienendo yako yote mimi naijua. Alafu mimi waga nakupotezea na kukaushia. Tusikize nikwambie. Yaani tena nisikize kwa makini. Na taarifa zako zingine ninazo. Kwa hiyo nakwambia hivi moto uliouwasha. Kesi unanijua nikikasirika. Taarifa zako nyingine zote ninazo mimi. Wewe una date na Mai. Wewe kudate na rafiki yangu mimi Kesi wewe.
Unasema? Mimi Kesi? Mimi nitoke na Mai? Mimi? Yaani kama kunisingizia hii imekuwa ni too much enough. Imefikia hapa. Huu mtaa watu wanaongea sana. Wao usisikilize maneno ya watu. Wanakujaza, wanakutengeneza, wanakuseti na wewe unabustika. Unakuja unaniwashia washia pasina kuwa na evidence. Ulishanikuta naye huyo Mai? Ulishaniona naye? Au sio? Akili ya kuambiwa na ongezea kwako. Usiwe mpumbavu wewe mwanamke.
Sikiliza nikwambie. Yaani leo hapa kama unadhani mimi utanipanga, mimi hapa leo sipangiki. Na ninachokwambia sasa, humu ndani leo hapa pikiki, hapa liki, hapa laliki mpaka uniambie ukweli. Ushazoea mwanaume usiokuwa na haya leo. Shakuchoka, nimechoka tabia zako.
Ushanchoka eh? Sasa na mimi nasemaje? Patapikika na patalika. Na utanieleza hizo tabia za uongo mlitolea wapi?
Na tutaona. Nakwambia tutaona.
Jamani nani?
Wewe unataka awe nani? Toka huko nje.
Karibu.
Sina haja ya karibu yako. Hivyo wewe Mai, huna haya? Huna haya nakuuliza? Yaani hisani ukumbuki basi hata fadhila huna. Wewe Mai wa kutembea na mume wangu mimi? Mai nilivyokuchukulia mimi wewe mdogo wangu, yani nilikufanya kama ndugu yangu wa damu. Mai mimi nimekusaidia mangapi wewe? Wewe wa kutembea na mume wangu wewe?
Hicho unachokiongea kina uhakika?
Ah, kwa hiyo unajifanya hujui, si ndio? Unajizima data, si ndio manake? Yaani wewe. Hey, yaani hata siamini. Wewe wa kutembea na mume wangu Mai? Sasa nakwambia hivi, sina maneno mengi. Ila nilichokuja kukuambia, wewe si umelianzisha, mimi nitalimaliza. Yaani wewe nitakunyosha na nitakukomesha. Mshenzi usiokuwa na haya, usiokuwa na fadhila wewe. Nyoo.
Sasa mke wangu mimi naondoka. Nimepigiwa simu ndio kwenye mishemishe zangu. Ila sasa sio mimi nitoke na utoke.
Sasa mume wangu mimi nitoke naenda wapi? Mimi nipo hapa hapa.
Sawa. Mimi najua kila kitu.
Sasa unatambua unafahamu nini?
Ila tambua ujanja mwingi mbele kiza.
Kwani una matatizo gani?
Matatizo yapi?
Mbona kuita unanikaushia? Kila nikikuita unanikaushia nini?
Yaani wewe sitaki unishobokee, sitaki mazoea na wewe. Yaani mimi wakukabwa barabarani, wakukabwa mimi mbele za watu, kudhalilika mimi nadhalilishwa kisa wewe mwanaume. Sitaki mazoea na wewe, sitaki unizoee, sitaki, sina shida na wewe, baki na mke wako baba, sitaki mazoea, ndio nishakwambia.
Sikia sina. Sikia nikwambie. Yule mwanamke mimi nitamkomesha, wewe tulizana. Mimi nitamtuliza atatulia. Wewe una tatizo gani? Mambo yanaenda taratibu.
Eti namtuliza natulia baba, sitaki mazoea na wewe. Sitaki ukimtuliza, hujamtuliza, mimi hainihusu. Tena sitaki shobo shobo na wewe. Mbwa mmoja.
Sasa wewe oe Asnate.
Mwanangu Kesi, haki ya Mungu mwanangu sikuelewi. Umekuwa kivuruge hapa mtaani, acha. Yaani unavuruga watoto, unavuruga mara huyu mara huyu mara huyu. Hebu nipe, yaani unawapataje watoto?
Bwana mdogo, unayumba. Sisi hao wanawake Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi na wako wengi. Au sio babangu? Wako wengi. Kwa wanahitaji huduma zetu watu kama sisi. Mimi nashangaa sijui unachelewa wapi mdogo wangu. Wewe unachelewa wapi baba? Yaani unakosa raha za dunia. Mimi mwenyewe napenda raha. Ndio maana unaona sasa hivi nipo na yule, nipo na huyu, nipo na mimi nafurahi, nafsi yangu inafurahika.
Yaani mimi ni cha ajabu ninachoshangaa hela hauna, yaani sio msafi, sio bisho, yaani wewe upo upo tu ile, ila mwanangu unatembeza mjalamba hapa mtaani.
Yo unaishi kizamani mdogo wangu, unaishi kizamani sana. Nani alikwambia wanawake wanapenda sijui uwe nsamu, sijui bisho, sijui mablazameni? Hizo swaga tu. Wanawake wanahitaji repe repe, maneno matamu matamu, mazuri mazuri. Tia ndimu, ukipanga mashambulizi yako vizuri, ukapeleka penta, wao wenyewe wanatulia. Na wanahitaji vitu vidogo vidogo saa nyingine, kwamba oh baby, mimi nataka savana, mwingine mimi chips kuku, yani kitonga mseleleko. Sasa wewe unataka unadhani unataka nani sasa hivi nikipita mtaani, oh tena wengine wanaambia tunapenda hivyo madevudevu yako yaachie unakuwa kama Jeff Deti nini. Mimi naambia msijali, oh mara unakuwa kama Sultan. Mimi ndo napenda niwe hivi na wenyewe ndo wananifagilia, ni wananipenda.
Unapofeli kitu sehemu moja, kwa wake za watu, kwa wake za watu hapo unafeli. Mke wa mtu sumu, ndugu yangu.
Sasa kama mke wa mtu sumu, mimi geto na maziwa baba akija anapewa anatulia. Alafu kitu kingine usikijua mdogo wangu, unaishi kizamani. Hawa wanawake wanahitaji faraja, wanahitaji wewe, haya majumba usiyaone, wananyanyasika. Kuna wanaume wengine wana roho mbaya mbaya, hawana upendo, wakifika ni kufokafoka. Lakini wakija kwangu wanatulia, Kivuruge, sisi tunakupenda Kesi, tunakuzimia. Na mimi na peti peti na watuliza tuliza pale, wanakaa wanatulizana safi na salama.
Ila mimi nakwambia kitu kimoja, haya masuala yako haya utakuja kukumbuka maneno yangu.
Sasa nakumbuka nini sasa? Hii imekuwa kumbukumbu la Taurati.
Punguza kuvuruga. Umevuruga karibia mtaa mzima, punguza kuvuruga ndugu yangu.
Wewe dogo unaishi zamani sana. Alafu wewe unoko. Wewe sema nikupe njia na mipango ya kuweza kupata wanawake wengi. Sawa bwana? Mimi ndo furaha yangu ya maisha. Nikipata watoto wazuri akinishika hapa na furaha, akinishika huku na furaha, akinitekenya hapa. Nasikia raha. Umechelewa baba. Ii, wanawake nipendeni mie. Ii, huyu.
Ah, kaka mkubwa.
Habari ya siku.
Nzuri, habari ya.
Safi sana. Umekuwa adimu sana mjini mdogo wangu.
Kweli nipo adimu kwa sababu nina mambo mengi sana hapo mjini yananifanya nakuwa adimu kabisa. Ah, ndugu wangu, katika kupita pita zangu hivi. Hivi kwanza subiri kwanza. Hivi shemeji umeachana au?
Yaani mimi naanzaje kuachana na mke wangu? Na unafahamu mke wangu nampenda sana.
Basi nimemuona shemeji yupo na Kivuruga amegumbatiwa kwenye chimbo fulani.
Mke wangu mimi?
Mke wako wewe mwenyewe. Sikaona siwezi kukaa nalo bila kuja kukwambia wewe.
Dogo, si unamfahamu mke wangu vizuri?
Bro, ndio maana nimekwambia mimi nakuheshimu sana na namjua kabisa.
Una uhakika alikuwa ni yeye?
Ni yeye kabisa. Ndio maana nikakuuliza umeachana naye au bado mko naye.
Mimi nikwambie kitu mdogo wangu. Kwanza nikushukuru sana kwa taarifa yako. Wewe ni rafiki mzuri sana. Mimi najua nini cha kufanya.
Usijali, usijali.
Tutaonana baadaye. Ah, fresh.
Tulizana basi ongee. Una tatizo gani?
Hivi unataka nini?
Una tatizo gani?
Unataka nini kwani?
Una tatizo gani lakini?
Wewe unachotaka kitu gani? Mbona sikuelewi?
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe unaenda wapi wewe?
Naondoka kwetu, naondoka kwetu.
Sikiliza, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo. Wewe unaona ni halali kabisa, ni haki kuniacha mimi mume wako nikuwa nipo ndani?
Mwanaume umekuwa kivuruge. Mwanaume malaya, sijapata kuona ni mwanaume malaya, shetani mwenyewe anakuhofia.
Sasa unajua tatizo lako kitu kimoja, mpenzi wangu, mke wangu, la azizi wa moyo. Wewe unataka kushindana na wanaume. Mimi ni mwanaume, mimi jabali, mimi simba kwenye familia. Kwa nini unapenda kushindana na mimi lakini?
Ah, kwa hiyo kama simba kama jabali ndio unifanyie mambo kama Kesi. Sikiza nikwambie. Mimi nimechoka. Yaani na ninaposema nimechoka namaanisha nimechoka we mwanaume. Mwanaume gani malaya kama nini? Uhuni ndo uhuni. Mwanaume ueleweki, umekuwa kivuruge.
Sikiliza nikwambie. Jaribu kufikiria kwa umakini zaidi mpenzi wangu. Fikiria kwa umakini zaidi.
Sitaki kufikiria chochote.
Sikiliza basi nikwambie, usio na haraka. Fikiria tulipotoka. Tumetoka mbali sana mimi na wewe mpenzi wangu. Tumetoka far away mimi na wewe. Yaani wewe kukaa tu kidogo kunivumilia vumilia, mimi binadamu na mapungufu. Kama ni dhambi hizo unakuwa unanikosea mimi, mimi na maana gani? Sina stili tu wale wanawake wengine, najaribu kuwasaidia, kuwatengenezea mipango mizuri ya kimaisha, mambo mazuri ya kimakopa makopa. Wewe kina unacho mind nini zaidi paka nakufanyia? Kinakuumiza nini wewe?
Unawastiri? Wewe utastiri wangapi? Mwanaume umekuwa kivuruge. Haya, na huko kustiri kwako wewe huoni watu wengine wote? Umeona tu rafiki zangu, watu wangu wa karibu, majirani, wapangaji wenzetu ndani ndio umeona wewe wanastahili kustiriwa, si ndio maana Kesi nimechoka, wananiaibisha, nimechoka ninavyokuambia.
Acha nikwambie kitu kimoja. Wewe unatakiwa ufurahie. Mimi mwanaume wako ni shababi. Mimi ni simba. Ukiambia ukivurugia, ukiambia si nani, si umetoka nani? Wewe ndo unatakiwa uproud sasa, useme mwanaume wangu mimi simba jabali.
Kwa hiyo Kesi wewe ili swala unalichukulia dogo sana. Ndio maana yake. Ili swala unalichukulia dogo.
Ni dogo kwa sababu sijaua mtu mimi.
Unanidhalilisha mume wangu, unanidhalilisha. Yaani imefikia hatua mimi hapa mtaani nimebadilishwa jina tena. Siitwi mke wa Kesi, naitwa mke wa Kivuruge. Wewe hizo aibu zote uzione. Mimi nanyoshwa vidole kama nini? Siwezi Kesi, nimechoka, bora niondoke kwetu.
Sikiliza nikwambie mamangu. Tumetumwa ulimwenguni tujaze ulimwengu. Nyinyi ni wengi kuliko ni sisi. Wile unashindwa tena nilivyokuwa na kuheshimu, sijakuolea mke mimi kukuletea hapa. Mambo yangu mimi namalizia huko. Kwa nini usishukuru hilo? Wakiniita mimi kivuruge, sio wakiniita nini, wewe ujisikie kwamba faraja moyoni. Mme wako mimi mtaani nimekuwa superstar naongelewa ovyo. Na unajua bongo hapa wanapenda vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo wakiniita mimi kivuruge, ndo umaarufu unazidi, ndo ustaa wenyewe huo mama. Tatizo lako nini? Unakosa muelewa. Ah, jamani ya
Umaarufu. Umaarufu yaani wewe umeshindwa kutafuta umaarufu mwingine, umetafuta umaarufu wa ukivuruge. Wake za watu. Na nakwambia Kesi, sikiza nikwambie. Mimi naondoka. Lakini ninachokwambia naondoka, ndoa yangu bado naipenda. Kilichotokea hapa nimechoka tu na matendo yako. Na ninakwambia hivi Mungu atanilipia Kesi. Yaani wewe ukivuruge wako utakuja kutokea puani ninavyokuambia.
Tulizana, tulizana mama.